Kupongeza madiwani, kamati ya fedha ambao waliridhia ununuzi wa hili lori, kwa sababu bila wao tusingenunua. Mimi niseme tu nashukuru sana waheshimiwa kwa kazi kubwa ya kuona umuhimu wa kununua lori hili.
Ali, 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 nani kama Makufwe? Hakuna. Hapa safi. Ole! Amefanya kazi nzuri mkurugenzi huyu, haijawahi tokea, kwa sababu hata jana wananchi mtaani wakaniuliza, diwani, hili gari mkurugenzi ni ameleta? Nikasema gari hili ameleta mkurugenzi. Wakanihoji maswala magumu kiasi kwamba nilishindwa hata kusema. Wakasema sasa nyinyi mlikuwa mnamuonea mkurugenzi. Nikakiri, nikasema kweli mkurugenzi tulikuwa tunamuonea. Kazi anazofanya mkurugenzi huyu haijawahi tokea. Saizi anataka kujenga ofisi ya ghorofa, amefungua kiwanda cha tofali, ameleta gari hili ambalo nanyi wananchi mtalitumia kwa faida yenu, kwa sababu hata kama we mwananchi unataka mchanga utapata kiurahisi, utataka kukodisha gari utakodisha kwa bei nafuu. Lakini tunamshukuru sana mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya kwa kazi nzuri wanazozifanya kwenye wilaya zetu. Amefanya kazi nzuri pamoja na madiwani tumefanya, lakini akituongoza mkurugenzi. Mkurugenzi huyu tunamlilia, tunamuombea akae hata miaka 20 wilaya ya Makete, angalau tuinuke, kwa sababu tulikuwa nyuma sana katika wilaya zote ziko mbele, lakini mkurugenzi ameleta vitu na bado ataleta vitu vingi katika wilaya yetu. Tunaomba tumuombee huyu mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya kwa kazi nzuri wanazozifanya katika wilaya yetu ya Makete.
Ambayo haijapata tokea tangia Makete iumbwe. Tumepata hii yote inatokana na viongozi wazuri ikiongozwa na Mheshimiwa Juma Samuel Sweda, mkuu wa wilaya ya Makete, lakini vile vile mkurugenzi wetu wa Makete William Makufwe, lakini vile vile madiwani wetu na wakuu wa idara. Kwa kweli inaonesha ni ishara Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hakukosea hata kidogo, ameleta viongozi wazuri. Ni hivi juzi tu tumepokea bilioni 3.3 wilaya ya Makete kwa ajili ya miradi mikubwa kabisa ya maendeleo. Katika tarafa ya Lupalilo mathalan, katika hizo bilioni 3.3 tumepokea bilioni 2 milioni 245. Lakini fikiria hayo yote ni kwa sababu ya uongozi wake uliotukuka.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Cha kwanza ni shukrani zangu za dhati kwa Baraza la Madiwani. Baraza la Madiwani Halmashauri ya Makete kwa namna ambavyo tumeshiriki katika mchakato wa kununua hili lori. Mimi niseme tu kama mkurugenzi msimamizi wa watendaji, haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi, tuseme tu ule ukweli, haikuwa rahisi. Tumepitia kwenye wakati mgumu sana. Mpaka inafika mahali unaelekea sasa kukata tamaa. Mimi niseme hivi, itoshe tu kusema sasa tushirikiane. Sisi wote tupo kwa ajili ya wananchi wa Makete, kwa ajili ya Watanzania, na hii kazi binafsi na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nafikiri unafahamu, Mheshimiwa Rais ametutuma tuje tufanye kazi Makete.
Amen.
Sisi tumekuja kufanya kazi Makete. Hatukuja kufanya kitu kingine chochote zaidi ya kufanya kazi za wananchi. Na hizi ndio kazi za wananchi. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru kwa ufunguo uliotukabidhi hapa kama ishara ya kutukabidhi rasmi kama njia ya kueleza kwamba gari limenunuliwa kwa ridhaa yenu kama madiwani, lakini watendaji ndio tutalisimamia. Tuahidi kulitunza hili gari. Tutalitunza hili gari lidumu miaka mingi, na ikiwezekana kwa muda mfupi lizalishe gari lingine. Na hilo ndio lengo letu. Na mimi nina wazo wangu kichwani kwangu, nasema ikifika mwakani mwezi wa sita hivi wa saba tuwe na gari lingine kama hili. Kwa sababu mahitaji ya kusafirisha vifaa Makete ni gharama kubwa, ndugu zangu, ni gharama kubwa sana. Na pengine tunakwenda tuna historia, kipindi kile lami haipo, watu wanataka kutupa kufanya bei, kipindi kile lami haipo, wanataka kufanya na leo wakati lami ipo. Hapana. Basi na mimi kwa nafasi ile naomba nimkabidhi dereva funguo, kwa sababu mimi siendeshi. Nimkabidhi dereva hapa hapa, kila mmoja amalizane na cha kwake.
Makofi na vigelegele kwa mkurugenzi tafadhali.
Kubinua. Kubinua na kubinua. Kubinua na kubinua bwana.
Alafu ina AC jamani.
5 mwezi wa 8 CMT iliwasilisha, kwa maana management iliwasilisha ombi kwa kamati ya fedha kwa ajili ya kutumia fedha kiasi cha shilingi milioni 180 kwa ajili ya kununua lori lenye ukubwa wa tani, lenye uwezo wa tani 22 kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za halmashauri na za wananchi wa wilaya ya Makete. Historia ya kwa nini tuliwaza kununua lori hili. Changamoto ambazo tulizokuwa nazo, moja, gharama kubwa kwanza za tofali ambazo zinahusisha na ubebaji wa tofali kutoka Mbeya mpaka hapa unazungumzia kilomita zaidi ya 100. Kutoka hapa mpaka Makambako unazungumzia kilomita karibia 170. Ilipelekea gharama kubwa za usombaji wa tofali, na kwamba tukaona vizuri tuwe na lori letu ambalo litasaidia kupunguza hizo gharama za ubebaji wa tofali. Lakini vile vile gharama kubwa za kuleta hapa mchanga. Tulikuwa tunaambiwa hapa cubic mita 10, 14, gharama yake ilikuwa inakwenda mpaka milioni 1,200,000. Luumbu kule kwa Mheshimiwa Felix milioni 1,100,000, gharama ni kubwa sana. Kufikisha hapa Makete 750,000, 800,000, yani ilikuwa ni shida. Na wakati mwingine hata kama umelipa inaweza kuchukua mpaka siku 3 siku 4 hujapata huo mchanga, kwa sababu wafanyabiashara wengi ambao walikuwa wanatusaidia kubeba huo mchanga walikuwa ili akuletee mchanga lazima apeleke mbao Njombe au apeleke mbao Makambako. Kwa hiyo mnaweza kukaa siku 3 wiki hamjapata mchanga, kwa sababu gari ambayo italeta mchanga halijapata dili la kubeba mbao kupeleka Makambako. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, malengo ya lori hili kama tulivyosema, kupunguza gharama za ununuzi wa tofali kutoka Njombe, Makambako pamoja na Mbeya. Lakini vile vile tunakwenda kupunguza gharama za usafirishaji wa madini ya ujenzi. Makete tuna changamoto ya mawe, mchanga na hizo kokoto. Kwa hiyo tutapunguza gharama zile. Tutakuwa tunajipanga tu vizuri.
Makofi kwa makamu mwenyekiti.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nashukuru kwa kunikabidhi funguo hii, lakini mimi makamu mwenyekiti naye kaimu nafasi ya kiti, nimshukuru sana Mungu kwa kutupa hekima kama kamati ya fedha kukubali kuidhinisha fedha kwa ajili ya kununua lori kwa ajili ya maendeleo ya halmashauri yetu ya wilaya Makete. Lakini kwa niaba ya madiwani wenzangu nipende kuchukua nafasi kushukuru baraza zima, wao pia kukubali kuidhinisha fedha. Manake kamati ya fedha bila baraza la madiwani ni sawasawa na hakuna. Natambua sana umuhimu wao. Niombe sana Mungu aendelee kutupa hekima kwa ajili ya miradi ya halmashauri yetu ya wilaya Makete. Tuombe mkurugenzi, lori hili likafanye kazi kama tulivyokusudia, tunaomba sana. Lakini nimwombe pia dereva aliyepewa gari hili, amepewa gari likiwa zima jipya, halina shida yoyote. Tumuombe sana gari litakapoonesha hitilafu yoyote atoe taarifa, lisitembee likiwa na shida.